Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, leo kwa mara nyingine tena darasa hili pia ni ukumbusho. Naam, ni ukumbusho na pia nitaanza rasmi ku upload madarasa mbalimbali kwa njia ya video YouTube. Naam, mmea au mti au mmea unaweza kusema ni mmea wa mhindi, na kila mtu anakuwa na ufahamu mmea wa mhindi kama unavyoona. Na mmea huu ni mujarabu kabisa, utibu matatizo kadhaa au magonjwa kadhaa. Leo mimi nakuelezea magonjwa takribani mawili na utibu mmea huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Moja kabisa, mmea huo una uwezo wa kusafisha figo. Cha kufanya mmea huo katika usafishaji wa figo, unaweza ukatumia mizizi yake, ukachemsha mizizi hiyo, ukatumia kunywa. Fanya hivi asubuhi na jioni mara kwa mara, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na watu wengi washatumia huu na waleta mrejesho, ni mujarabu kabisa. Pia mmea huo wa mahindi, ndevu zake kama unavyoziona hizi ni mujarabu kabisa kwa mtoto anayekojoa kitandani au kwa mtu anayekojoa kitandani. Cha kufanya unatakiwa uzipurule hizo ndevu zake, uzichume. Ukishazichuma hizo utazitia katika sufuria au katika chungu cha kuchemshia. Ukishazitia humo utachemsha. Ukishachemsha yale maji yake utatumia kunywa. Fanya hivyo kwa asubuhi na jioni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwake Mwenyezi Mungu hakuna linalo shindikana. Na mimi leo nimeyaleta faida hizo mbili, japo mmea wa mhindi una faida kemkem. Panapo majaliwa masiku mengine basi nitaleta darasa full lengo watu wajifunze na hizo kujisaidia. Lakini naukumbusha kama bado hujasubscribe, usikose kusubscribe kwa kuligusa neno jekundu ulioandikwa subscribe ili usipitwe.